KASACO TV. We make it happen.
Ebane, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kasaco TV? Kwa mara nyingine tena umekutana nami Ushi Gang, Ushi Boy Fashion aka TZ. Ebane, nafikiri kwamba kuna baadhi ya klipu fulani ambazo zipo viral katika mtandao wa kijamii ambapo msanii wetu ambaye amefanya vizuri katika ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Za Mwizi 40 ndio tumekuja kumtafuta hapa nyumbani kwao ili mradi tupige nao story katika namna moja au namna nyingine. Ebane, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa?
Mungu kwanza.
Uko poa?
Niko poa.
Hivi mwanangu, mbona unatumia sana Mungu kwanza, alafu nikija nikiangalia kwa haraka haraka Wizgenge anatumia sana mpaka nakufa. Hiyo kitu imekaje kaje hapo?
Da, ndo maana Mungu alitofautisha mimi na Wizgenge.
Kwa hiyo tuseme kwamba utofauti wenu upo katika maneno yenu na chanya zenu ambazo mnazozifanya nyie.
Sio maneno tu, kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, hongera sana kwanza mwanangu.
Asante.
Umeupiga mwingi.
Asante.
Hivi idea ya kuja kuifanya hii ngoma ya Za Mwizi 40 ilianzaanza vipi mpaka uje uifanye hii Za Mwizi 40?
Mimi mtu ambaye nafikiria bro. Nafikiria nifanye nini ili mashabiki wapende. Kwa hiyo nilikaga tu nikawaza, nikaona acha nifanye hii track. Naona inaweza ikapokelewa. Nilifanyaga ilikuwa track mbili. Sasa nikasikiliza zote mbili nikaona acha nianze na hii Za Mwizi 40. Ya, na bahati nzuri imeenda vizuri, imepokelewa vizuri. Yeah.
Labda ningeongelea katika swala nzima kuhusiana na kama jinsi ulivyoongea hapo ni kwamba zilikuwa ni track mbili au sio? Kwa hiyo track moja ilikuwa ni hipi na hii Za Mwizi 40, hiyo track nyingine ilikuwa inaitwaje?
Hiyo track nyingine hiyo haipo inbox, ipo inbox. Kwa hiyo sitaki kuweka public. Mtaijua tu baada ya Za Mwizi 40 itafuata, kama itakuwa ni yenyewe, kama itakuwa ni nyingine basi.
Nafikiri kwamba katika haraka haraka katika pita pita huko mjini YouTube au sio? Kuna clip fulani ambayo ilikuwa ipo viral sana, ambayo umefanya kinyamwezi sana, ambao umeupiga mwingi. Imekuwa kama vile yani wewe ni mwizi au sio? Yani hapo yani kama wewe ni mwizi, sawa? Hivi ile idea ya kusema kwamba mpaka ikawa imetrend na kuonekana kwamba wewe ni mwizi tofauti na kabla nyimbo yetu haijatoka, ilikuwaje mpaka kwa umefanya hivyo?
Da, kwanza nilifikiria nyimbo yangu nataka niiposti na siwezi nikaposti nyimbo bila promo. Kwa hiyo nikaona cha kwanza ni nitafute promo ambayo itapush nyimbo yangu, hata itapokelewa vizuri, watu wataisubiri. Nikaona acha nijaribu kufanya hivyo, huenda watu watapenda. Nikaangalia, maana nilipotoka location kuna baadhi ya picha nilishikashika kwenye simu yangu. Nikaangalia, da, hii picha mbona kama nimepigwa mwizi nini, mtu ukiangalia vizuri nikaona anatembea na hii hivi. Hii picha nikampashia mtu ana post hiyo picha na usambaze kwa watu waiposti. Bahati nzuri nilipokaa ilikuwa mida ya saa 12 kuangalia saa 2 hivi, dada imechafua mtandao, so yani sio kawaida.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa haraka haraka wewe hilo swala wewe ulichukuliaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi bado wanakuchukulia kwamba wewe ni mwizi, au sio? Na umejipanga vipi kwa ajili ya kuwaaminisha wale watu kwamba wewe sio mwizi na hicho kitu huwezi ukakifanya?
Da, kujipanga tayari nishaonesha, nimewapashia nyimbo pale, wajua kama nilikuwa location. Yeah.
Unajua kuna baadhi ya wale watu ambao sio watazamaji sana wa nyimbo, sawa? Lakini unajua taarifa waga sometimes waga inaendaga tofauti na jinsi ambavyo mwenyewe unaweza kuwa unafikiria. Naweza nikawa sina simu au nina simu lakini taarifa nikawa nimeipata. Kwa hiyo watu kama hao ambao labda waga sio wapenzi sana wa kufuatilia sana baadhi ya nyimbo hapa kambini kwetu, au sio? Kwa hao watu umejipanga vipi kwa ajili ya kuwahakikishia kwamba na kuwajuza kwamba wewe sio mwizi?
Kwanza hao watu hao ndo watajua sana haraka sana. Kwa hiyo mtu kama afuatilii nani mziki, alijuaje juaje kwanza hiyo clip au alionaje?
Unajua kuna ile mtu anaweza kaambia kwamba bwana unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo waga vinakuwa vipo on trending sana. Sawa, kama vile mtu umekamatwa umebaka, sawa, umekamatwa umeiba, yani kama jinsi wewe kama jinsi ulivyofanya. Kwa hiyo umejipangaje?
Kwanza mfano watu wanakutana maskani, sawa? Sio wote ambao watakuwa wanafuatilia mziki. Kwa hiyo wapo ambao watasema da, ule ambaye hajui eti hey, huyu dogo fulani aliibaga nini, mwingine atasema hapana, ilikuwa ni nyimbo. Kwa hapo wataoneshana nini, kama ana atasema si unaona ilikuwa ni nyimbo, na atajua kupitia mwingine.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba hii nyimbo umeifanya katika usimamizi wa After All Brand au umeifanya katika management ipi?
Da, kwanza mimi siwaelewagi mkisema mambo ya After All Brand, mimi sio After All Brand. Mimi sio msanii wa After All Brand, najua kivyangu.
Kwa hiyo tuseme kwamba umejitegemea mwenyewe.
Yeah.
Ila nafikiri kwamba kuna baadhi ya clip ambazo zimesambaa mtandaoni unaashiria na kusema kwamba soon tu utakuwa chini ya usimamizi wa After All Brand. Unaweza ukaniambiaje au unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Da, hiyo ipo cause wa nani viongozi wa After wananitafuta.
Sasa ni vile tu hatujaelewana, ndio maana nimesema sijakuwa na uhakika. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba watu tegemee kukuona ukiwa katika lebo ya After All Brand, au sio?
Hapana, sidhani na haitotokea.
Kwa hiyo tuseme kwamba unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinavyofanyika sawa katika mjini kwetu huko YouTube, au sio? Watu wanadai kwamba ambaye amekutoa wewe Franxio na kukuweka katika industry nzima ya mziki na ujulikane, sawa, ni Wiz Gang, kwamba yeye ndo kakupa shavu. Kwa hiyo hilo swala wewe unalizungumzia vipi?
Da, wazungumze, yawezekana ni kweli, nategemeana. Ya, cause nimemshirikisha na mtu, ukishirikisha mtu unatafuta ni mashabiki wake, yani ni kushare mashabiki sawa. Unataka mashabiki wake wakujue, kama na mimi na mashabiki wangu wamjue yeye. Kwa kama alinitoa mimi sijakataa. Sijakataa kweli.
Kwa hiyo tuseme kwamba Wiz Gang ndo mtu ambaye amekupa shavu katika swala zima la mziki wa hapa kambini kwetu, au vipi?
Ya, tuseme ni yeye ndo amenipa shavu.
Una kipi cha kuambia wale watu ambao wanazungumzia hilo swala mitandaoni ili mradi ukanushe kuhusiana na hilo swala?
Swala la wizi.
Ndio maana yake.
Kwanza wanielewe mimi ni msanii, kwa mambo ya wizi mimi sijui, yani na siwezi, ile ni kazi. Nilikuwa na promote kazi yangu.
Kwa hiyo tuseme kwamba ulikuwa una promote kazi yako.
Ya.
Kwa hiyo kabla hujafanya kazi na Wiz ulikuwa na tayari ushafanya track ngapi ambazo zilikuwa zipo on trending tofauti na ile ambayo umekuja kufanya na Wiz?
Tuseme ambayo ilipanda on trending ni ile ambayo nilianza na wizi.
Tuseme kwamba katika nyimbo zote ambazo tayari umeshazifanya, nyimbo moja ambayo umefanya na Wiz Gang ndio ambayo imekuwa on trending ndio ambayo imekutambulisha wewe kama Franxio, au sio?
Ndio.
Eh bana, unaambiwa kwamba tunapiga story na Franxio na nafikiri kwamba wewe mwenyewe umesikia na umeelewa na umejua. Ambaye alikuwa hajajua amefahamu na amejua pia na kujua kwamba Wiz Gang pia amefanya kazi yake katika swala nzima la kumfanya bwana Franxio aingie katika industry ya muziki wa hapa kambini na kujulikana kwamba na yeye pia ni msanii wa hapa kambini kwetu. Hivi mwanangu, wewe kuna mahusiano ambayo unayo mpaka sasa hivi?
Mahusiano na
Demu.
hapana.
Kwa tuseme kwamba huna mahusiano sasa hivi?
Ah.
Au ushawahi kuwa katika mahusiano?
Nishawahi.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika hili swala ambalo limetokea mpaka sasa hivi limekuwa viral katika swala nzima la kusema kwamba ati wewe ni mwizi, umejipangaje kwa ajili ya kuwafanya hao watu ambao kama hao yani?
Watulie tu wataelewa, cause nyimbo nimepost jana, wataelewa tu.
Kwa hiyo mwanangu, hatutegemei kuwa na shemeji au vipi?
Shemeji yupo.
Sasa mwanangu, kama shemeji upo, umejipangaje kwa ajili ya kumfanya shemeji aelewe kwamba bwana wake so kibaka, so mwizi?
Ananielewa mwenyewe, ananielewa.
Kwa hiyo tuseme kwamba mmeshirikiana na shemeji yetu ili mradi kulifanya hili swala.
Yeye mwenyewe alianza jua toka mwanzo tu.
Au mwanangu wewe ulifanya kupiga simu?
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ilikuwaje, ilikuwa kuwaje hapa?
Alifaa kuona ile nani post ya comment, kimekukumba nini? Nikasema kuna kitu. Kwanza nilianza kumdanganya, da nimeshikwa sehemu huku nimeiba vya watu, si unajua tena nitaka nionge. Sawa, akanishika. Anasema siamini. Kuona akaangalia status zangu akasema sasa wewe mwizi gani unajiposti? Mwizi mwenyewe unajiposti unajitangaza nini? Akasema ni uongo. Sasa bahati nzuri sijui alikuwa ashasikia nyimbo yangu akasema yeye nakumbuka nyimbo yako ambayo unaandaa. Sema hapo umenipata.
Kwa hiyo Shemela tayari kashaelewa, ashajua kwamba ile kumbe ni kitu ambacho umekiandaa kwa ajili ya viral la nyimbo ambao unakwenda kuifanya.
Ya, alielewa mapema sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa haraka haraka katika swala nzima ambalo limekuja kutokea na wewe pia ulijiposti.
Kujiposti nijiposti. Yaani kwanza nijiposti ilikuwa kama dakika ngapi tu nikafuta tena.
Hivi ulifikiria vipi mpaka ifikie stage mpaka kujiposti tofauti na uhalisia, kwa sababu mwizi anajiposti vipi mwenyewe? Kwa hiyo ulifikiria fikiriaje ili mradi ikawa imefika stage ukawa umefuta hiyo post?
Yaani ndio maana nilikuwa nawaacha watu njia panda waelewi. Yaani walikuwa wanajua lakini hawana uhakika. Ndio maana niliona acha kwanza ni posti. Washangae kwanza kupitia tena, waachane kwanza na watu waniulize sasa mimi mwenyewe. Nilipopost ile comment zikawa nyingi nikafuta. Yeah.
Nafikiri kwamba Nyagomeni Dalton Gwiji, au sio? Alafu kuna caption moja ambayo Dalton Gwiji alipost na akakuposti pia, akasema mdogo wangu, kama ulikuwa na shida na sola na betri basi ungenijuza, sawa, ningekupa mimi. Wewe hilo swala unalizungumzia vipi?
Labda alichukulia serious, labda.
Hivi tufanye kwamba ni kitu ambacho kipo serious, light kwamba ni kitu ambacho labda kilikuwa kimetokea, sawa, alafu yeye akameposti kitu kama kile pale, ungechukulia vipi au ungefanyaje?
Da, kwanza ningeumia kwa ukweli wa umma bro.
Na ya, sidhani kama ingetokea tu. Sidhani.
Tuseme kwamba labda ungekuwa tayari kwenda kwa Dalton Gwiji kwa ajili ya kwenda kuchukua hivyo vitu?
Da, bro, mimi sikatai, ningechukua. Ningechukua.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuambia mashabiki zako kitu gani?
Da, nawapenda sana pia waendelee kunisupport. Kwa hiyo hii ni kazi kama kazi nyingine, wasinielewe vibaya wala mimi sio mwizi. Ile ilikuwa ni caption, tulikuwa kwenye location, ilikuwa promo ya nyimbo yangu pia.
Kwa hiyo tofauti na hapo wategemee kitu gani?
Da, nitawaambia.
Au sio?
Yeah.
So mbele ya media KASACO.
Ah, nitawaambia.
Eh bana, unaambiwa kwamba katika jioni ya leo, au sio, tunakwenda kuifanya kitu ambacho kitakuwa ni kitu cha kihistoria zaidi, ndo alivyokuambia bwana Frenxio, au sio? Ni kwamba kile kitu ambacho kimesambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba ilikuwa tu ni on training alikuwa amefanya kwa ajili ya yupo suni kwa ajili ya kutoa ngoma yake, na nafikiri kwamba Za Mwizi 40 tayari ipo katika mtandao wa YouTube, au sio? Ila nakukumbusha kwamba usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi uwe mtu wa kwanza kujipatia kila kitu tunachokifanya katika kila siku inayoitwa leo, au sio? Ebane, naomba uongee kitu kimoja au waambie mashabiki wako wategemee kitu gani kutoka kwako baada ya hichi hapa, tofauti na kusema kwamba labda utawaambia
Kazi nzuri zaidi ya hii.
Kazi nzuri.
Yeah.
Kwa tutegemee lini? Lini?
Da, bro, tunaangalia na upepo, sio kurupuka eti na post nyimbo, sijui natangaza tarehe fulani post, hapana. Angalia kwanza upepo wa sanaa uko vipi.
Kwa unaangalia kwanza mpira unaenda wapi?
Yeah. Ukienda huku basi inatakiwa niangalie huku wameshoboka sana nini. Anatakiwa tukwepe kwanza kidogo tusifuate mkumbo.
Au sio?
Yeah.
Ebane, asante sana kwa wewe ambao ulianza kunitazama kutokea mwanzo na mpaka sasa hivi nakwenda kuhitimisha kipindi chetu ambacho tumefanya na Frenxio, ila bila kusahau kwenye mic yupo Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion aka TZ, Mnyamwezi fulani hivi ambaye amepoa Mr Big, au sio? Na behind the camera yupo mwanangu sana na si mwingine ni Kabaisa Mtumbadi, au sio? Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.